Mabingwa barani Afrika, unazungumzia kombe la shirikisho. Kila kombe lina hadhi yake. Ugumu wa CAF Champions League, maana yake unapozungumzia mashindano makubwa kwenye bara la Afrika, Afrika kwenye upande wa vilabu, mashindano makubwa ya kwanza ni Champions League ya Afrika. Yameanzishwa mashindano mengine ambayo yanaitwa African Football League, ni ya pili sasa hivi. Alafu linakuja kombe la shirikisho, mashindano ya tatu kwa ubora barani Afrika. Yaani kwanza hili lieleweke, watu walikae sawa sawa. Namba moja katika ngazi za vilabu inaanza CAF Champions League ambayo Yanga ndo ametoka kushinda goli 6-0. Yanayofuatia ni African Football League itaenda kuchezwa South Africa soon tu, kesho kutwa tunaenda kucheza na wao watakuwepo. Lakini mashindano yanayofuatia ni shirikisho barani Afrika ambao wao ndo wapo. Kwa hiyo tunapotaka kuzizungumzia hizi mechi, unazungumza kwa ukubwa wa mashindano. Kwanza kwa ukubwa wa mashindano. Kwa ukubwa wa mashindano, Yanga ametoka kucheza mchezo mkubwa kwenye mashindano makubwa na wameshinda mechi kwa goli 6-0. Well done, mwalimu amefanya vizuri kikosi chake alichokuwa ameingia nacho, namna ambavyo amepangilia kikosi kutoka kwa Mudathir Yahya basi, ukienda kwa Jonas Gerard Mkude Nungunungu, sogea katikati pale alivyocheza Pacome Zouzoua, utagundua namna gani mwalimu wetu ana game plan nyingi nzuri tofauti tofauti. Sio kitu rahisi kwamba mmemwona wakati anaanza msimu kulikuwa na Duke Abuya kwenye kikosi moja kwa moja, lakini kwenye hicho kikosi chake ambacho alikuwa anaanza nacho kulikuwa na Khalid Aucho kama roho ya timu. Lakini juzi tunacheza mchezo wa CAF Champions League big match, Khalid Aucho yuko nje na watu wala hawakukumbuka kwamba Khalid Aucho hajacheza. Sio rahisi hivyo ambavyo unaona Dennis Nkane Wanda Kid anaingia kutokea benchi anaenda kucheza fullback ya kulia katika mchezo mkubwa na katika performance kubwa. Kwa hiyo Yanga inaenda kufanya mambo makubwa kwenye Champions League ya Afrika msimu huu. Tutegemee mambo mengi mazuri kwa sababu Yanga hakuna kitu ambacho unaweza ukakitabiri. Kama Dennis Nkane anaweza akaingia sabu kwenye CAF Champions League akacheza full back right na akacheza vizuri, usitegemee kwamba unajua Yanga atacheza yao kwasi yule yule, usitegemee Yanga atakuwa anacheza Khalid Aucho yule yule, usitegemee Yanga kwamba Duke Abuya na Mudathir labda atakuwa anacheza muda kila siku. Kuna siku utakuta umepangiwa Duke na usijue nini kinaenda kutokea. Kwa hiyo kama umeona Clement Mzize kaanza, Baleke yuko jukwani, Prince Mpumelelo Dube yuko bench. Yaani mwalimu anachanganya ladha. Stephane Aziz Ki Magician MVP wa msimu, MVP wa msimu, lakini ameanzia mkeka na bado timu iliweza kupata matokeo first half na second half wakaja kuingia matokeo yakaongezeka. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni mchezo mzuri na Yanga alifanya vizuri.
Kwa namna ambavyo Simba ameenda hatua ya makundi, ni kusema kwamba walipata mpinzani mgumu sana Al Ahli Tripoli kwa mchezo wa jana.
Hawakuwa na mpinzani mgumu.
Wewe uliangalia ile mechi Godi?
Nisikilize, mimi jana nilikuwa Benjamin Mkapa. Simba hawakuwa na mpinzani mgumu, ila walikuwa na mpinzani wa level yao. Walikuwa na mpinzani wa level yao. Yaani yule ile ile timu ichukue ile ikaicheze na Yanga, itakula sita, utasema sio, yaani yule yule.
Al Ahly ile ya Tripoli
Yaani Tripoli ni mpinzani mgumu wapi kuanzia lini Afrika hii?
kulinganisha na CBE Godi?
Kaka, tunapozungumzia mpira wa Afrika, tunazungumzia kwenye vilabu ubora wao. Tripoli, Al Ahli Tripoli. Hivi mashindano hata ligi kwao hawajacheza, wana miaka karibuni 6 hapa. Ligi haichezwi. Huyo mpinzani mgumu anakuaje kwaje mgumu? Wanapopigana watu wawili, tizama level za hao watu wanaopigana. Level zikifanana utapata mechi nzuri. Utaiona mechi nzuri kwa sababu ile level wanafanana. Wewe usimeangalia mechi ya Mamelodi na Yanga, ukupata mechi nzuri.
Ilikuwa mechi nzuri.
Sisi tulikuwa tunapishana, tunaumizana kwa sababu ya level ya Yanga na Mamelodi, wako level ile. Kolo akicheza na Al Ahli Tripoli utaona mpishano huo. Huyo Kolo ukimchukua ukamchezesha na EF utaona mpishano huo. Yaani wewe utaona tu mechi nzuri kwa sababu amekutana na watu ambao wanafanana. Hata kwenye ngumi ukamchukua Karim Mandonga utampiganisha na walevo yake Karim Mandonga, utaona mechi. Lakini ukimchukua Karim Mandonga akapigana na Antonio Joshua, yaani wewe utaona kuna shida sehemu, yaani utaona huyu kazidiwa. Mechi ya jana sio kwamba walikutana na mpinzani mgumu Makolo, hawakutana na mpinzani mgumu, wamekutana na mpinzani wa level zao. Mechi ilikuwa hivi. Wewe unajua wale Tripoli wamepata nafasi ngapi za kuscore? Kwa ujinga wao, kwa level yao ndogo, ndio maana walikuwa wanakosa. Kwenye ukicheza na timu kubwa, yani ukifanya kosa moja unaadhibiwa. Ukifanya kosa kama zile eti Mabulu dakika 3 wanakosa magoli mawili, dakika 3 wanakosa magoli mawili.
Ni level zao, yani wale wamekutana wadogo, wamevutana vutana mashati, watoto wa chekechea, unawaacha wachekechea waendelee kuvutana mashati. Ilikuwa ni mechi moja ya ovyo sana kuishuhudia barani Afrika.
Ulimuona Ateba, lakini
Level ya Ateba kukabwa na vile vibeki ni sawa, lakini yule Ateba akija hapa Singida tu level yake tayari ishakuwa kwa Singida, wachezaji wa Singida level kubwa.
Ateba, Kibu Denis aliingia kambani.
Singida Big Star nini wanajiita Black Star.
Black Star.
Hawa Black Star. Kaka wewe unataka kushuhudia hayo mambo? Si umeona Azam kacheza na APR level yake. Si umeona mechi ilikuwa ngumu. Hivi kweli unaweza ukacheza na APR mechi ikawa ngumu? Yaani APR cheza na Yanga mechi iwe ngumu. Ngumu kabisa. Ya kutufanya sisi tusishinde goli 6 si 7. APR au wao Tripoli, yani sisi Yanga tusiwafunge nani? Mavala nyinyi mnaongea vitu gani kwenye mpira? Hebu fuatilieni.
Simba wameongeza Mpanzu pia na tulimuona jana uwanjani.
Wataendelea kuongeza wachezaji wao. Unaiomba? Mpe maiki, mpe maiki anaiomba.
Naomba mic.
Mpe maiki.
Ibane, nimesikiza Godi anavyoongea. Lakini katika vitu ambavyo Godi anaongea blunders, leo ndio nimemsikia anaongea blunders. Anasema tumekutana na timu ambayo level yetu.
Level yenu.
Level yenu.
Anashindwa kujua kwamba wale wanapaswa kuheshimu. Msimu wa mwaka juzi wale wamecheza nusu finali ya kombe la shirikisho.
Sasa mimi nimecheza finali.
Wametolewa na Orlando.
Mimi nimecheza finali.
Sawa? Yaani sina maana kwamba namdharau Yanga wala sina maana
Ngoja kwanza. Hapo hapo mimi nimecheza finali.
Yes,
kwamba namdharau.
Sasa umeona kama wewe
alicheza finali.
Ni sahihi.
ile level yako?
Nisikilize basi. Mimi ninazungumzia kwamba nazungumzia level ya ile timu. Kwanza aina ya uwekezaji wao. Sawa, aina ya uwekezaji wao. Ni timu ambayo unaona kabisa, kwa sababu leo ukija kwetu hapa Tanzania hakuna timu ambayo inaweza kumnunua mchezaji bilioni 4.
Kaka, mimi nampa elimu huyu leo mpaka ashibe.
Si mnanielewa eh? Lakini wao wameenda kufanya uthubutu wa kumchukua mchezaji wa bilioni 4.
Mimi nampa elimu mpaka ashibe.
Sasa aje aniambie ndani ya vilabu vyetu kuna mchezaji ambaye ana thamani hiyo?
Ndio muulize sasa.
Asante, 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 asante.
Sasa ndio
Huyu katika vitu ambavyo anatakiwa apate elimu, apate elimu ya soka. Kuna uwekezaji na kuna pitch dakika 90. Unaweza ukatumia fedha nyingi kusajili, ila pale kwenye pitch huna maajabu. Manchester United mpaka sasa hivi kwenye vilabu misimu mitatu mfululizo Uingereza, katika mtu anayetumia fedha nyingi kusajili, Manchester United ni nafasi ya kwanza ama ya pili. Lakini ukienda kwenye pitch pale, level yake ndo kiande wa kwanza kwenye ile ligi.
Ndo kiande wa kwanza. Watu wanapomtanda.
Subiri kwanza, huko Ulaya inawezekana usielewe sana.
Wanamtanda kinoma.
Tanzania kama kuna timu inasajili kwa fedha nyingi ni Azam Football Club. Azam wanasajili kwa fedha nyingi sana. Yaani hapa wana mchezaji analipwa milioni 60, anasomeshewa mtoto ada tu mtoto wake kulipa milioni 30. Anasoma hapo goalkeeper wa Azam.
Mavala na Oisma.
Nisikilize, nakupa level kwenye pichi.
Ngoja. Sawa. Ngoja basi Godi.
Kwenye pichi uwekezaji wenu na Azam ni tofauti, lakini mna uwezo wa kuwawini Azam.
Ngoja. Sawa. Ngoja Godi. Godi. Godi, ngoja nikwambie.
Wanamtanda kila wakimkuta, si wanamtanda.
Mimi napaswa kumheshimu mpinzani ambaye amecheza na Yanga. Sawa eh? Yaani kifootball napaswa kumheshimu mpinzani aliyecheza na Yanga.
Sababu Champions League hakuzidi wewe.
Lakini tu lazima uangalie kati ya mbingu na ardhi, kwa maana ya kwamba leo Yanga anakwenda kukutana na timu ya namna gani?
Piramidi wanakuambia, ukiangalia Misri piramidi inawezekana hata Al Ahly mwenyewe kwa pesa haingii, lakini kina
Yanga anakwenda kukutana na timu ambayo ndio first time inacheza mashindano ya klabu bingwa, sio?
Lakini ndio inacheza.
Sijui unanielewa eh? Sasa anakwenda kukutana na watu ambao wachezaji ambao wako matured, wachezaji ambao wameshacheza mashindano hayo kwa muda mrefu. Ukiangalia kina Jonas, ukiangalia kina Clatous, sio? Ni wachezaji ambao wameshakuwa matured. Kwa hiyo wanakwenda kuamua mechi kwa sababu tayari kwanza ni wachezaji matured. Si umenielewa?
Yanga
Kwa hiyo Yanga kwenda kucheza na ile timu ni timu ambayo ukiichukua ukiifanisha na Yanga ni sawa na mbingu na ardhi. Kwa hiyo Yanga kwenda kustahili kumfunga goli 6, nisikilize basi.
Kwa hiyo alipata mdhaifu.
Ni kwenda kumfunga goli 6 ili stahili wala sikuona kitu cha ajabu kutokana na kwamba aina ya timu aliyokwenda kufanya nini?
kama tulivyostahili kuwafunga 5.
Kucheza nayo. Tunazungumzia mashindano ya kimataifa.
Kama tulivyostahili kuwafunga nyie 5.
Mimi ninazungumzia mashindano ya kimataifa.
Level kubwa.
Tukirudi Simba anacheza na Ahli Tripoli, si ndio bana? Watu wanashindwa kuelewa. Tumeenda kucheza na Tripoli, sio? Tunatoa nao draw. Watu wakabeza kwamba Simba anamaliza mechi hana shot on target wala off target. Lakini tuliendea mechi ile kwa mipango ambayo mwalimu alikuwa mfani ameiona, wamewasoma wale jamaa.